Mwili.
Of the same power that was in Jesus.
Aha. Sababu kwa hivi vikapu vilikuwa na vile vipande vipande, ilikuwa ni ishara ya usoni ya zile nguvu ambazo zilikuwa katika Yesu.
To rest on Jesus.
Kutulia kwa Yesu.
To rest on disciples.
Samahani, kutulia juu ya wanafunzi, ili kwamba
So that what they have seen him do,
kile ambacho wamemwona kitendo,
now they can continue doing it.
sasa wanaweza kuendelea kukitenda.
Listen, I didn't know how to preach in English.
Sikiza, sikujua jinsi ya kuhubiri katika Kiingereza, sikujua jinsi ya kujitambulisha,
I didn't know how to introduce myself. Until God sent a prophet, Papa is my prophet from South Africa.
hadi Mungu alipomtuma nabii Baba ambaye ni nabii wangu kutoka kule Afrika Kusini.
I think when I had the first conversation with him, it was in California.
Nataka kuamini nilipokuwa na mawasiliano ya kwanza na yeye alikuwa kule California, akaniambia,
And he said to me, "I have been following you, Papa.
nimekuwa nikikufuatilia baba, na moyo wangu, roho yangu, nataka utengeneze mkutano.
And in my heart, my spirit, I want you to host a meeting." And that time, Papa, you didn't know.
Na huo wakati baba hukujua,
I was owing church rent for 6 months.
nilikuwa na deni la kodi ya kanisa miezi 6.
There is a day they welded the church doors while I was inside.
Kuna wakati walifunga milango ya kanisa nikiwa niko ndani.
So we went there, we said, "Father, kuna saa nakasirikaka na shetani."
Tukaenda pale tukasema, Baba, ule sauti nyang'anya shetani mwana sesombo
Bwana asifiwe sana. Wewe kama hujafika hapo bado.
nosho kula boda loshiri
Baba, kama maombi yako ni ya Father, in the name of Jesus, aseme bado.
kama mzee kwa baba Bwana Yesu oshiri.
Do you know after that prayer is when you located me?
Je, unajua baada ya hayo maombi ndipo nilipopata.
He came.
Akaja.
He had never met me.
Alikuwa hajawahi kamwe kuniona.
He trusted me with funds.
Akaniaminia kwa fedha.
And I stood before the church, telling them, naona tu neema ya wazungu wazungu.
Na nikasimama mbele ya kanisa nikiliwaambia, ninatokose kwamba abasungu
He brought the wazungu for the first time in the church.
akaleta wazungu kwa mara ya kwanza kanisani.
And from that time, there was a turnaround.
Na tokea huo wakati
I don't like the way you are clapping.
palikuwa na mgeuzo. Sipendi vile unavyopiga makofi.
Somebody say an encounter.
Mtu sema mkumbano.
When they ask you, watakuuliza wachawi tu.
Sasa unapokuuliza kila balozi wale sasa.
You know the most notorious witch is not yule wa nyungu na nyoka, huyo tuliua.
Omulosi bwe nyungu inaweza uye kwera.
Notorious witches are now in church.
Wale wachawi wabaya kanisa wamo ndani ya kanisa.
They sit in the front seats.
Wanakaa kwa viketi vya mbele mbele.
We will sell those books in the conference.
Tutasema vyote katika kongamano.
You have them. Bring them. The PA of the prophet to bring the books. Let the PA bring the books.
Wacha hiyo pia alete vitabu.
They are not here. Okay. We will sell them.
Tutaviuza.
Say notorious witch.
Sema wachawi wasumbufu.
Niwaambie shida ya Western.
Mababa mnyama kwa Western.
Si mchawi unafukuzana na ngoma.
Charo kulonda nini ngoma ya tano. Oyo tawe.
Mchawi ni mtu ameokoka lakini akakatalia kwa religion.
Omulosi. No mundu wa watu lakini anda mutini.
Hata tukitoka hapa kuna wale wataitana watano watano, wanne wanne, wakumi wakumi. Wewe ununuliange watu chai.
Kata
Lakini sasa uchawi imechemka.
kula kasoma robe tumanda baranda baranda babiri babiri wakula kwa mlicheta kinyanga na nakula chai na balanga
Umewaita kwako. Unashangaa unaona ako kakijana kalikuwa anasema nini?
Ulusa kabuna kana boreshi.
Na mbona hajavaa suti?
Mchina shina na shakora ko suchita.
Yaani lazima tu utakuwa na kitu ya kuongea.
Yani mpaka sana na biko sana kubola ko.
But if we can kill the witch called religion in the western part of Kenya,
Lakini iwapo tunaweza kuwa uchawi ambao unaitwa dini katika mkoa wa magharibi wa Kenya, je, nitabiri?
can I prophesy? Can I prophesy?
Nitabiri.
Yeah? Can I?